Bwana, mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Ngwenje TV? Karibu kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV. Au vipi bwana? Mtangazaji wako anaitwa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota. Au vipi bwana, ambaye anakusababishia matukio yote kupata katika quality bora na picha zilizokuwa kali. Karibu. Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza karibu familia yake yote ili kuweza kujumuika nao katika furaha na majonzi. So, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unachotakiwa kufanya ukipata tukio lolote la kijamii, unaweza ukapiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Leo kwenye exclusive interview ya Ngwenje TV tuko na Ommy Tayno.
Kweli nilikuwa naye, nani asiyejua? Jamani, nilikuwa naye, nani asiyejua? Ni kweli nilikuwa naye, nani asiyejua? Jamani, nilikuwa naye, nani asiyejua? Ila natangaza kinywa wazi, nimeachana naye, ila ninasema mimi siwezi, nimeachana naye.
Bwana, mambo vipi?
Fresh bro, kama kawaida.
Kama kaa.
Kama kawa.
Bwana mchizi bwana anaitwa Ommy Tayno. Ommy Tayno bwana, kwa nini Ommy Tayno ndio jina lako kamili au yani waambie Watanzania wakujue majina yako kamili au Ommy Tayno ndio jina lako kamili, na kama sio jina kamili kwa nini mpaka ukaamua kujiita Ommy Tayno?
Ommy Tayno limetokana kwa ajili ya mambo yangu ya music. Umeona mtaani. Je, zamani kwa naimba, nilikuwa naitwa Ommy T mimi zamani. Ommy T, Ommy T, Ommy T, Ommy T. Maana yake kwa kumaanisha Omari Twaha. Umeelewa eh? Lakini baadaye sasa nikaa naimba sana. Yaani ile naimba watu wananikubali kitaa kishenzi. Unajua? Lakini sasa najiuliza mbona unaimba alafu utoboi? Umeona? Sasa unajua sasa masela wa na washikaji kibao ambao wanakuzoea. Kaambia siku yangu bado ikifikia tu nitatoboa, unaona? Watu ukisikia kazi wakisikia yani kazi ya kwenda yani. Lakini dakika za mwisho unaona ile kazi kimya, mbona hatusikii redio, hatusikii wala nini? Akamwambia bwana utakuwa umewa mtaani wewe. Yani wewe umewa mtaani, tugee tula za mtaani sisi. Oya oya. Kweli tumeenda ikaenda kazi nikatoka kazi nyingine. Ikawa kali, akamwambia mwanangu kazi hii vile yani kama viwango vyako vimezidi sasa hivi, yani kazi ni kali kushinda za sasa. Kuna mwanangu mmoja ndo akaniitaga Ommy Tayno, yani kwamba ile mtaani akaitia kama swaga yani. Unaona Ommy Tayno, Ommy Tayno, yani ikaenda hivyo ikaenda, mwisho wa siku watu wote wakaniitaga Ommy Tayno.
Bwana, kwa wale ambao tu mlikuwa mnamsikia au vipi bwana au kumuona Ommy Tayno, nadhani umepata historia yake kamili na jina yake mpaka mnamuona mpaka sasa hivi anaitwa Ommy Tayno. Kama inavyoeleweka, kila msanii huwa anakuwa na historia yake fulani ambayo inasababisha jambo fulani. Ommy Tayno, tunaona bwana kuna clip ambayo imemake headline sana ambayo inaonyesha ni kama club hivi. Yeah. Kama kuna vurugu fulani zimetokea, mabishano na binti fulani hivi na nini. Na Watanzania huwa wanachokielewa, msanii ni kioo cha jamii au vipi? So inapotokea tukio kama lile, ina maana kuna kitu fulani kinaweza kikawa kinakushusha au kukupandisha pia. So Watanzania hawawezi kujua sababu inawezekana ni nini, kwa sababu inawezekana tukaipitia kimya kimya, linaweza likakupa hasara mojawapo wewe ukiwa kama msanii au vipi? Mwanamuziki na kioo cha jamii. Yeah.
Chanzo ni nini mpaka yule binti pale klabu ametana vurugu na vitu kama hivyo?
Chanzo ni nyimbo. Nyimbo yangu sasa hivi. Unajua nyimbo ya Kidege Joni inasumbua sasa hivi street kote, unaona. Mi nyimbo ni rekodi, baada ya kurekodi kide nyimbo ile tumemaliza kurekodi nyimbo, hiyo kuna watu wananisupport, unaona kuna wadau wangu wananisupport. Kweli mimi nikafuata mwanangu, wewe ana ngoma hii hapa. Watu wakasikiliza, bwana ngoma hii, ngoma mbona kali, afu ngoma inaenda hii. Umeona hii? Sema ngoma hii. Nikabaki mimi ngoma hiyo unavyoiona hapo. Sina mazingira yote, sitakusupport bwana. Umeona, mmoja hapo alikuwa Blow yule Kobelo cha Pombe, tunamanya yule.
Yule mwigizaji yule.
Akasema mwanangu usiwaze mwanangu. Yaani ishi imekufa hii mbona mimi nampata, kuna demu moja nitamuita hapa, utadili naye fresh, yani tutaishi mbona. Poa, kwa sababu yeye ndo ameidirect, ameishoot yeye Kobelo cha Pombe. Kwa hiyo mambo ya kuhusiana na simu, demu, kitu gani kilichoendelea mule, maana kila kitu kilikopo kwake yeye. Yaani mimi sijui location, sijui nini wala sijui chochote, umeelewa? Kweli bwana, tukafika on time moja akanipigia simu, bwana tuna shoot, leo tuna shoot, poa. Wewe ibuka njoo maeneo fulani tuanze kazi baridi. Ukule demu nishampata fresh fresh fresh. Umeona? Lakini mara ya kwanza tulikutanishwa mimi yule demu na bro. Umeona, tukakutanishwa pale. Ngoma ikasikilizwa, yani ikasikilizishwa yule demu. Demu kasikiliza, bwana mbona poa. Ngoma kali kishenzi mimi nakaa humu. Unaona, bro mpaka ananiambia unaweza? Mimi naweza. Yaani mimi nafunika vibaya. Tukaona mpaka du mwenyewe ana confidence zote, tukaona kazi kweli. Lakini kweli, yani kweli ukiangalia kazi ile du amefanyaje? Amefit yani fresh mwenyewe kazi. Poa. Tukashoot mzee mzigo ule pale. Mzigo wa kwenda umekwenda sehemu zake. Media zote kama unavyosikia sasa hivi. Hamna kitu cha siri tena. Radio zote ngoma inapigwa. TV zote ngoma inagongwa sasa hivi. Mtaani kote ndo usiseme mtaani. Mtaani sometimes ile Kidege Joni kila mtu anajiita Kidege Joni. Unaelewa? Lakini sasa unajua ukiona mpaka mtu anaanza kujadili kitu na maana kile kitu kimekubalika. Lakini kama kitu kingekuwa hakijakubalika watu wangekipuuzia, wangekichukulia cha kawaida. Lakini leo hii unaona kabisa yule msichana amemind. Baadaye sasa msala kwamba msichana amemind kwamba ananitafuta mimi kutokana na ameachana bwana wake kisa ngoma ile Kidege Joni. Kwamba watu wanapomchukulia mtaani street wote kwamba Kidege Joni tunajua ni demu ambaye nimemuelezea hajatulia, hapiki wala akaiana muda ukaa nyumbani, si lazima nipige pasi, si nifue, si nifanyeje, yani mtu wangu wangu tu muda wote, unajua. Kwa ile nyimbo ikawa imemmeza. Yaani imemshiba kwa kiasi kwamba watu wanamuona yeye ndo mzinguaji katika ile nyimbo, yeye ndo Kidege Joni mwenyewe. Kwa hiyo ikapelekea mpaka mshikaji yake mwenyewe anadai kwamba ana basha yake anaishi naye.
Kwa hiyo huyo binti yeye ni pia naye ni mwanamuziki pia.
Hapana.
Yeye ni nani?
Yeye anashughulika mambo yake mengine tu, lakini sio mwanamuziki wala nini.
Sasa ilikuwaje ukafanya naye kazi, au labda yeye Kobelo ilikuwaje akamvuta mkafanya kazi? Yaani vitu kama hivyo hapo.
Yaani mimi makubaliano ya Kobelo na yule msichana mimi sijui kwa kweli. Yaani kwamba sijui ilikuwaje ikawaje sijui. Mimi nililetewa tu kazi nikashuti naye. Umenielewa vizuri? Kumbe yule msichana mwisho wa siku sasa mimi ndo naanza kupiga show. Yaani sekeseke ndo linaanzia hapo sasa. Hayo yote yalikuwa maelezo tu kwamba jinsi tulivyokutana na nini na nini na nyimbo inavyo trend. Sekeseke mimi nipo sehemu na watu napiga, mimi napiga show sasa. Umeona dada wangu nini Arusha pale. Dakika mbili nasikia ndo demu ile kaingia kanivamia. Unajua vuta nkuvute, vuta nkuvute, kumwangalia ni mtu ambaye mimi namjua, nimeshuti naye, umeona bwana. Video queen wangu vurugu vurugu vurugu, unaona. Unajua sasa kwa Uswahilini sisi bwana, mtu analetea kavu hizo na mimi nikabidi nimletee kavu hizo. Unajua muda ule kajipanikisha na mimi nikajipanikisha vile vile, kwa sababu asinione mimi kolo. Umeelewa? Watu shika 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 shika, akatolewa, mimi nikatoa yangu nje, demu akabaki ndani akawa anaujua ujua. Unajua mazingira yao mimi nikaachana nao. Lakini Zengwe style nilikuwa kama hivyo kwamba yule jinsi bado tulivyokuwa tunagombana ana mind kwamba kwa nini ile nyimbo imeitwa Kidege Joni na mimi mpaka sasa hivi nimeachika. Sio unanielewa vizuri? Maisha yangu hatuelewani na hataki tena yani. Umeona? Na mimi kama wewe ungeniambia awali kwamba mimi kwamba wewe hii nyimbo itaitwa Kidege Joni, mimi nisinge shoot. Sasa kivipi na kati nyimbo uliisikia? Sababu nyimbo alisikia mwanzo mwisho ndo akasema kali, mimi naweza kukaa. Kwa mzengi mwanangu ndo ulikuwa umefikia hapo.
Okay, kwenye lile tukio sawa, namuona yule binti ndio kwa ukizozana naye sana. Sasa ina maana pale alikuwepo na labda yule mchizi na alikuwepo au alikuwa peke yake ndio vurugu likaanza, yani ilikuwaje kwaje?
Yule jamaa aliibuka meni ya tu. Unaona, nahisi mtu kamtonya bwana, kama anamtafuta Ommy Taino bwana yuko sehemu fulani hapa, wewe njoo. Kwa sababu design alivyoingia pale yani kaibuka tu. Kaibuka ana kampani yote, yani hajakuja na mtu wala nini, yani kaibuka anaanzia mtiti. Na maana tayari kishajitengeneza confidence toka alipotoka huko, kwa ameenda kuwasha moto. Lakini balaa kwamba ule mchizi wake mtaani nasikia namba nyingi sana. Yani kwamba yeye mwenyewe mmoja kamwacha demu wake, lakini ananitafuta yani lolote liwe, yani itakuwa hivyo hivyo. Sasa mimi nimezingua, nimechukua demu, sijui mimi hajapewa taarifa yeye. Mimi sihusiki chochote sasa, mimi nahusika na nini? Ushanielewa vizuri eh? Labda ikaonekana kama si unajua labda wasanii mtu ukishuti naye bwana unaruka naye. Usishanaelewa ningemaanisha hivyo, ushaelewa? Labda ikafikiria mbali. Umeelewa? Labda kafikiria ba atakao mpaka na shoot hivi hapa hapa kutakuwa hakuna usalama. Basi unajua ile. Lakini zile ziko kazi tu. Ziko kazi.
Sasa na wewe katika lile eneo la tukio, yani ulikuwa unafanya nini na kwa muda ule kulikuwa kuna issue gani ambayo unafuatilia kabla yeye kutokea pale?
Kwa pale mimi nilikuwa na yani nilikuwa tayari nasubiri zamu yangu mimi kupandishwa pale kwa sababu ilikuwa special show mimi nimeitwa. Kwa sababu ngoma sina trend sasa hivi. Kwa nikapigwa simu, mwanangu, Juma ngapi nini njoo tufanyie show mwanangu, baridi tunaelewana fresh kiasi yetu ni baridi. Ndio nikaibuka pale. Show mimi sikufanya siku hiyo. Sababu ilikuwa mbilingi mbilingi, yani nimeonekana kama nimeharibu issue za watu yani. Yani haeli nisingeenda basi, mambo yangenikuta hata mtaani huko.
Okay, sasa kwa upande wa wale ambao walikuita kwenye show sasa inawezekana kwa sababu kwa clip inavyoonyesha vurugu ile hakuna labda hasara yote iliyoingia katika labda ile sehemu, na lakini pia kwenye show ile kama hivyo ukuperform na mimi najua kuna mambo ya mtonyo kama so advance basi umepewa hela nzima. Pia upande wa watu ambao walikualika katika ile show mpaka sasa hivi hali yenu ikoje na makubaliano yashaenda tofauti mpaka sasa hivi?
Jamaa wale pale hawana noma kwa sababu issue nzima si wameiona pale. Nilifika kwa wakati kwenye show na nikasubiri wakati wangu kwa sababu hata kabla sijapanda mshikaji alikuja, vipi ushafika uko fresh? Kama mimi niko poa. Basi poa, ikifika wakati tutakustua ili uamshe hapo. Nikamwambia haina noma, poa poa. Na kuhusu mambo yale Siba baada ya vurugu pale kutokea tokea, brother ile Kobelo alimalizana nao. So unajua ile lazima una vitu vingine hauwezi hata kama mtu anakuchukulia fair basi wewe uchukue tu fair vile vile, haiwezekani. Kwa hiyo bro nahisi alimalizana nao. Kwa hiyo issue basi chupa zimevunjika sijui nini nini. Chapombe mzee alimaliza ile show.
Iligharimu kama bei gani?
Hapo sijajua, lakini sasa mwenyewe aliniambia mimi mazingira pale sikuvunjika, sikufanya vitu, mimi nimemalizana nao. Hakuniambia shilingi ngapi. Lakini hasara kubwa itakuwa. Hasara kubwa. Kwa hiyo mzee kapigika.
Okay, kama hivyo tayari Ommy ushatoa ngoma ya Kidege Joni au vipi? Na ni ngoma ambayo imekuja kwa kasi. Okay. Sasa tayari kuna tafani zishatokea kama hivi, au sio bwana? Huoni kwamba sasa kimtazamo au sio kipicha imeshakuwa mbaya? Je, sasa huyo binti ambaye mmeingia katika matatizo hayo ikatokea sasa watu wakataka labda kuwaweka chini na vitu kama hivyo, kuwasuluhisha maongezi nini, na kumbuka tayari wewe ushaingia hasara au vipi? Uko tayari kuendelea naye na mishe au tutakuwa basi tena tushaua hiyo?
Unajua nini? Sisi binadamu tulivyo sometimes tunaweza kufanya kitu kwa kupanikishwa. Umeelewa eh? Mimi yule japokuwa amezingua, si unajua, lakini siwezi kumchukulia kama design hivyo. Kwa sababu mbona mimi kwenye ngoma yangu alishiriki fresh tu. Kwa hiyo huwezi kumchukia yule, unamchukia kama mtu amekuulia mtu au vipi, umeelewa eh? Ila kwa jinsi tulivyo kwa sasa hivi siwezi kukuropoka kama nini. Taratibu zote ziko chini ya watu ambao mimi wananisupport. Unaelewa? Kina Kobelo nani, kwa sababu wao ndio ile swala sasa hivi wanalifuatilia kwa umakini mpaka sasa hivi. Mimi sitaki kwenda kumfuata si mshikaji tuzungumze si nini. Sasa nitafanyaje? Mwisho wa siku tunaweza kugombana tena vile vile. Kwa hiyo wao wenyewe watafuatilia, wakishafuatilia kile kitu bana iko poa, labda kuna suluhisho, labda kuna kikao cha kukaa kati ya mimi labda du yule na yule, mimi nitaitwa. Lakini sio mimi nitokea na kuwafuata wale. Mimi nitafuata kwa sababu gani? Sitakuwa natafuta matatizo mengine tugombane tena itakuwa yale yale. Umeelewa? Kwa sababu nyinyi wote tena mnagombana. Alafu tena unamfuata mtu tumuongee, mnaongeaje? Ushaelewa? Unaonekana kama wewe sasa umechokonyoa huku, alafu tena unamfuata tena mtu atafuta ugomvi mwingine tena.
Si unanielewa sijui hapo. Kwa hiyo bro mwenyewe bwana wewe usiwaze. Tulia wewe sasa hivi tulia. Sisi tulifuatilia hili swala, tukae naye tujue itakuwaje. Unaelewa kati ya du nani, yani tujue sosi ni nini. Umeona? Kama vitu vinaweza kurekebishika virekebishwe, maisha fanyaje? Yaendelee. Shanielewa.
Bwana mchizi anaitwa Ommy Tayno. Nadhani umemsikia, ni mwanamuziki wa Singeli. Ni changamoto ambayo pia katika maisha hata kawaida huwa zinatokea kwenye mhangaiko wa kutafuta ugali au vipi bwana, ugali unakuwa na mambo mengi kama hivyo. Mimi nafikiri itabidi tuchukue muda pia wa kumtafuta tena huyo binti ili na pamoja hata kama itawezekana pia kumpata na jamaa ambaye yuko naye ambaye anasema yeye ndio chanzo kwamba kusema kwamba kwa nini bwana umefanya kitu kama hichi ambacho kimeita kama dharau fulani na nini, kuweza kujua upande wao, kwa sababu upande wa Ommy Tayno ndo kama mlivyomsikia jamani. Mimi nafikiri Ommy Tayno bwana, tunaweza tukaongea mengi, lakini pia kutokana na ngoma yako ni ngoma ambayo ni kubwa sana na pia inaenda sana mjini, wale wakipita mitaani inapigwa kila sehemu, unajua ya Kidege Joni.
Anasema
Mimi nataka kwanza utupe ladha fulani hivi, then uambie mashabiki wako kipi ambacho wategemea kutoka kwako, au sio bwana, na utakupatani katika mitandao ya kijamii. Yeah.
kweli nilikuwa naye, nani asiyejua? Kweli nilikuwa naye, ye, nani asiyejua? Hata jina wamechenji wanamwita Kidege Joni. Na sisi kwetu Kamongo tunamwita Kisamsoni Delila. Huyo demu sio demu jamani, nimeachana naye mama, nimeachana naye. Shaelewa.
Yeah. Okay, mimi nafikiri bwana wewe bwana una mengi sana. Mimi nataka sasa cha mwisho au vipi, maliza na mashabiki wako lakini watakupata katika mitandao ya kijamii, vitu kama hivyo hapo.
Mashabiki zangu kwanza wafanye subira kwa jambo hili hapa. Je, kuna vitu vinatokezea tu pap pap, au sio bwana eh? Mistake zinatokea kwa mtu yoyote, wasinichukie mimi wala simchukie yule, sijua. Vitu vinaweza vikakaa sana, maisha afanyaje? Yakaendelea. Ushanielewa eh? Nachoahidi mashabiki zangu kwamba nina ngoma nyingi kali sana, ngoma nyingi sana. Yaani nimejipanga vilivyo, ngoma nyingi kali. Umeelewa eh? Na nimejipanga vilivyo, niko poa, niko fresh kwa kazi muda wote, saa yote. Tunaweka, tunatoa, tunaweka. Amini hivyo. Instagram Ommy Tayno, Facebook Ommy Tayno, YouTube Ommy Tayno. Yaani simple tu yani. Hey.
Mimi nafikiri bwana tutatafuta muda pia kumtafuta huyo binti ambaye vuguvugu lilotokea sio la kitoto au vipi bwana? Kwa leo mimi sina ziada. Mtangazaji wako alikuwa ni mimi hapa Mo Flavor. Behind the camera anaitwa Kinyota ambaye anasababisha unapata picha kali na video iliyokuwa bora au vipi bwana? Ukoo wa Ngwenje TV umeamua kusogeza familia yake yote karibu ili kuweza kujumuika na wewe katika furaha na majonzi. So wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV, unachotakiwa kufanya ukipata tukio lolote la kijamii unaweza kupiga simu namba 0653379018 au 0735080800 kwa tukio lolote la kijamii, wewe ukiwa kama mwanafamilia wa Ngwenje TV. Yep.